Inakuwaje? Naitwa John Wiz Classic, unaweza kuniita Mchaga nisiyekuwa mbaili. Mimi nitaendelea kukupa mchongo na mchongo wenyewe ni upi? Mchongo wenyewe ni huu. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Bongo Tips, au sio bwana? Leo nimetembelea pande za Tabata Segerea na tumekuja kwa mshikaji ama jamaa mwanaharakati wa comedy anayejulikana kama Anko Zumo. Nafikiri wengi wamekuwa wakimfahamu kupitia vichekesho vyake ambavyo mara nyingi amekuwa akivirusha kwenye Instagram. Anko Zumo, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Poa kabisa.
Anko Zumo, Watanzania na wadau wa Bongo Tips wanatamani kufahamu kabla ya Anko Zumo huyu ambaye tunamuona sasa hivi, ambaye tunamfahamu sasa hivi, Anko Zumo alikuwa anajishughulisha na nini?
Mimi kabla Anko Zumo najishughulisha na ufundi wa magari.
Aha, na ulianza kuingia kwenye industry ya comedy lini?
Ni mwaka 2017 nafikiri ile. Ndio nilianza kusikika ile.
Mwaka 2017 ndio ulianza kusikika kwenye industry ya comedy. Ni nani ambaye alikuinspire ukaamua kuingia kwenye industry ya comedy?
Alikuwa anaitwa Oscar Martin.
Oscar Martin. Aha. Bwana, kama ulivyosikia Anko Zumo yeye alikuwa inspired na mshikaji ambaye anaitwa Oscar Martin, ndo akaingia kwenye industry zima ya comedy. Anko Zumo, tunatamani kufahamu wewe unafanya comedy, lakini comedy ambayo unafanya pamoja na familia yako, nikimaanisha mke wako pamoja na mtoto wako. Je, ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika kufanya comedy ukiwa na familia kwa ujumla?
Changamoto ya mke na watoto. Sana sana changamoto kwa mtoto haipo kabisa kwa sababu yuko vizuri. Utakapomkalilisha pale anafanya vizuri. Ila kwa upande wa mke labda ikitokea mabishano kwamba hii idea ifanywe hivi, labda mke anataka idea iende hivi, mume anataka iende hivi. Katika mabishano pale inaweza kutegemea kwamba wewe si mume unataka ushinde. Lakini katika akasusa labda akasema basi bwana, kwa vipi tuiache tupige nyingine. Na wewe ndo unatamani ile pale iwe. Hiyo tu changamoto, lakini nyingine hamna. Tupo vizuri na wote tunahitaji kupiga kazi.
Bwana fresh. Turudi sasa kwa Mai, tumzungumzie Mai. Mai amekuwa ni mtoto ambaye akiinspire watu kulingana na kile kitu ambacho anakifanya, lakini pia Mai ameonekana ni mtoto mdogo ambaye anafanya vitu vikubwa ambavyo wengine wanasema kwamba vimemzidi umri. Tunatamani kufahamu Mai alianza lini kufanya comedy?
Mai na yeye kaanza mwaka huo. Yaani sisi tulianza, tuliibuka pamoja, baba, mama, mtoto, wote tuliibuka pamoja. Na kipaji chake sisi tumekigundua tu baada ya kuona anafanya mambo, yani ni mtu ambaye anakalili vitu mapema. Basi hapo sisi tukamkalilisha, tukamwambia ongea hivi, anaweza. Basi tukamuingiza katika sanaa na yeye.
Bwana fresh. Kuna baadhi ya mashabiki zenu, lakini pia kuna baadhi ya Watanzania wanadhana kwamba mtoto anapoingia kwenye sanaa au anapoingia kwenye issue za kuwa maarufu, anakuwa anaweza akapotea akasahau hata masuala ya shule. Hilo nyinyi mnalizungumziaje? Mna maintain vipi Mai kujihusisha na masuala ya sanaa, lakini vile vile mna maintain vipi Mai kujihusisha na masuala ya shule?
Mambo yote sisi tunafanyia muda wake. Kwa mfano kama sanaa ni siku za Jumamosi tuna shoot zile. Siku za Jumapili mpaka Jumamosi au Jumapili, Jumatatu mpaka Ijumaa ndio tunakuwa katika kufikiria idea mbalimbali kama itakuwa inamuhusu yeye. Lakini sisi wenyewe siku yoyote ile ambayo mtu unaona upo free unaweza ukafanya hivyo. Lakini kwa upande wa Mai tunafanya Jumamosi tu, na zake waga tunazikusanya sana sana ili tusimjaze mtoto mizigo mingi. Tunazikusanya hivi kama 10, 20. Kwa hiyo tunakuwa tunazitoa kwa awamu awamu. Kwa hiyo kuna muda unaweza kuona vichekesho vya Mai vimefululiza, kumbe yeye hayupo hata mjini hapa, labda kishaenda zake huko mikoani kwa bibi zake huko.
Aha, basi fresh. Tunatamani kujua na tumekuwa tukiona mkipata deals nyingi na michongo mingi sana. Mmemwandaliaje Mai katika hizo deals anazopiga? Yaani mnamwandaliaje maisha yake? Labda mshafikiria labda kumfungulia account ambayo itakuwa itamsaidia kwenye maisha yake ya baadaye, au mmemwandaliaje? Kwa sababu Watanzania wengi wanaamini kwamba Anko Zumo pamoja na mke wake wanapiga sana deals kulingana na Mai, kutokana na Mai. Kwa hiyo nyinyi mmejiandaa vipi kwa ajili ya kufanikisha maisha yake ya baadaye?
Unajua bwana, katika kwanza kwa upande wa Mai tumefungulia akaunti na pesa ambayo inapatikana tunaangalia. Kwa mfano ikija dili fulani, ikija hela tunaangalia, kwa sababu Mai hajasimama peke yake pale. Sisi wazazi wake tunaweza kumchukulia poa kama wazazi, na pamoja na shangazi zake pamoja na baba zake wadogo. Lakini bado kuna wengine ambao wengi tumefanya nao kazi, Unaona? Kwa hiyo kiasi kile kile tunaangalia bwana, hii tumtumie fulani, tumpe hiki fulani, tumpe hiki fulani, lakini Mai tumzidishie, tumwekee katika akaunti yake. Unaona? Lakini nafikiri swala zima la kusema mnapiga hela, unajua mtu ukishamwambia mtu anapiga hela, maanake una mihela mingi, umeelewa eh? Mwisho wa siku sasa mtoto anakuja kuuliza hela zake zilikuwa zinapigwa, maanake wakati mwingine akikua shabiki atamwambia bwana, babako alikuwa kupiga kazi au sio? Lakini katika sanaa kuna vitu ambavyo nimevigundua vingi kiasi kwamba mpaka siwezi nikazungumza, kwa sababu unaweza ukazungumza ukayakera na ukawakera wale wakuu wakakubania, au sio? Nafikiri ni kilio cha wasanii wengi sana. Kila msanii akitaka kujitutumua kusema jamani, mimi hapa nanyonywa au huo mkataba siuelewi elewi, unaona, unatolewa na baki mwenzio. Kiasikia watu wengine wanapewa sifa za ujeuri, unaona. Lakini mimi vitu wakati nimeingia katika sanaa, vitu vyote nilikuwa naviangalia hivyo, nimeviona, nikaona kweli kwamba ukibahatika kupata hela basi jitahidi kufanya jambo muhimu kabisa. Yaani ikiwezekana hiyo hela yote iishie huko, ili baadaye upate hata cha kuongelea kwamba bwana, katika sanaa yako wakati unavuma ilikuwaje. Lakini haki za wasanii kimaslahi, kazi wanazofanya ni kubwa sana kuliko maslahi yenyewe. Kwa hiyo kiuonekano utaonekana majumba mbalimbali, sehemu za sherehe mbalimbali, lakini kwenye kupiga hela, ukisema msanii anapiga hela, mtakuwa mnamuonea bwana. Si kivile. Naam.
Anko Zumo, tunatamani kufahamu ninyi sasa hivi mnapata deals nyingi sana kutokana na creativity ambayo mnafanya, kutokana na kazi nzuri ambayo mnafanya. Wadau wa Bongo Tips wanatamani kufahamu ni vitu gani ambavyo mnavizingatia sana mara nyingi kabla hamja sign deals. Yaani nyinyi mnazingatia nini kabla hamja sign deals labda na makampuni mbalimbali ambayo yanatamani kuwekeza kwenu?
Kikubwa tunachozingatia sisi ni maslahi na kazi. Yaani kazi iendane na maslahi. Japokuwa tumezoea kwamba kazi inakuwa nyingi na maslahi madogo, lakini angalau basi isiwe kwamba tufanye kazi sana isiyokuwa na maslahi. Kumbuka kwamba tuna mtoto ambaye baadaye atakuja kutuuliza maswali, basi tupate cha kumjibu yani. Kwa kikubwa tunachozingatia ni kazi na maslahi, yani iendane na maslahi yake.
Basi fresh. Tumeona hivi karibuni mmeshiriki pamoja na Alikiba pamoja na Samatta kwenye ile kampeni ya Nifuate kwa kutoa mabegi 30, na tukaona yale mabegi yana picha ya Mai pale. Tunaweza tukasema kwamba tunawapongeza, ni movement kubwa ambayo mmeifanya, lakini labda hebu jaribu kueleza Watanzania na watazamaji wa Bongo Tips. Je, mabegi yapo yanapatikana sokoni ama ni nini? Au mliyatoa tu kwa ajili ya ile kampeni ya Nifuate?
Yale mabegi tulitoa katika kampeni ya Nifuate tuliyatoa kama sadaka, na ule ulikuwa mwezi wa Ramadhani, kidogo thawabu zake zinaongezeka, ili Mwenyezi Mungu aweze kukuza vipaji vyetu, atulinde na mahasadi vile vile, na ile kampuni vile vile ikue. Lakini mabegi yanauzwa, lakini bado hakuna mabegi yenye picha ya Mai. Yanayouzwa ni picha yako. Na maana wewe ukitaka unaweka picha yako, lakini kwa vile Mai ni balozi wa wale mabegi, basi waweka picha yao ili kwa sababu yeye ndio anafahamika na iwe kumbukumbu fulani hivi. Lakini mabegi ambayo yanauza yenye picha ya Mai bado hajatoka. Tunafikiria kitu kama hicho, ila bado.
Anko Zumo, hivi karibuni tumetoka kwenye mwezi wa Ramadhani na hivi karibuni kuna baadhi ya wasanii walikuwa na tabia ya kukaribisha watu, I mean ya kufuturisha watu mbalimbali. Na sehemu na kati ya msanii mmoja ambaye alifanya hicho kitu ni Harmonize, na wewe pia ulishiriki kwenye ile iftari. Kuna vitu ambavyo viliendelea pale havikuwa sawa. Wewe kama Anko Zumo, kama Muislamu, unazungumziaje kilichotokea? Je, ni sawa? Na kama sio sawa, unafikiri unatoa maoni gani sasa kwa wasanii wafanye nini hata kwa Ramadhani zinazokuja ya mwakani?
Kuhusiana na hiyo mimi sina maneno mengi kwa sababu Sheikh kashazungumza. Nafikiri walimsikia Sheikh mkuu jinsi alivyoongea. Na anapozungumza kiongozi wa dini kujazia watu kama sisi inafaa, lakini alishatosheleza, ilikuwa inatosha. Isipokuwa tu kikubwa hapa nisisitize kwamba msanii yoyote atakapotaka afanye jambo linalotakiwa liende katika mahadhi ya dini, basi afuatishe sheria ya dini inavyotaka. Dini aina yoyote, unaona kwamba labda anataka atoe zawadi ya Idi, afanyaje, afuturishe, Afuatishe sheria kama zinavyotaka, asifanye kinyume na wala asifanye makosa. Vile vile kwa makosa ambayo yamefanyika, basi kila mtu akae peke yake amuombe Mwenyezi Mungu msamaha, tusirudie tena ile hali.
Leo niko pande za Tabata Segerea na nimekuja kwa mshikaji wetu Anko Zumo. Na unavyoona huku nyuma bwana, unacheki mambo mazuri kama hayo. Huo ndo mjengo wa Anko Zumo. Sasa Anko Zumo, hebu jaribu kuambia Watanzania nini siri ya mafanikio ya vitu kama hivi?
Bwana, siri ya mafanikio ya vitu kama hivi ni pesa tu ya kupanga. Ukiwa nayo, ake nyumba nimekuta haijaisha, kwa hiyo nimetoa kodi ili itengenezwe nipate kukaa.
Bwana Anko Zumo anajaribu kutukwepa kwepa, lakini ukweli ndo huo bwana. Huu mjengo unaona huku nyuma ndo wako. Sasa mimi nilitamani tuingie mpaka ndani, au sio? Anko Zumo atuonyeshe ndani kulivyo. Kama vipi twenzetu ndani? Au unaniambiaje?
Tuanze tukuonyeshe nyumba yangu nilopanga mzee. Oh, sijali.
Bwana kwaje? Fresh fresh.
Bwana huyu ndo anamuita Fundi Gide.
Fundi Gide.
Huyu hapo anamuita Fundi Gide, Gide Marangi.
Au sio? Poa poa.
Haya haya.
Aha. Tupe maelekezo sasa Anko Zumo, hapa tuko wapi sasa hivi hapa?
Maelekezo hapa tupo sebuleni na ile dining.
Aha, pale ndo ndani.
Vyumba vipo huku. Hapa kidogo palikosewa paka.
Ah.
Yaani kwamba nilikuwa nimehitaji watu wa chumbani wafanye yao.
Ah.
Mtu wa sebuleni akija hata mgeni aone chumbani nini kinaendelea. Hata mlango ukifungwa hapa au ni chochote, umeona?
Sawa sawa.
Mambo yanaendelea chumbani kwa uwezo kuona. Kwa hiyo lakini nimependa kwa sababu gani, wakati mwingine inakuwa kama ofisi fulani. Unajua hata mambo yetu haya.
Yes.
Unaweza kama ukaamua sehemu ya nani mambo ya production nini hivyo yani.
Huku.
Store hiyo hapo kama unavyoiona.
Aha.
Jiko hili hapa, jiko hili.
Njoo njoo mtazamaji wa Bongo Tips, eh? Haya ndo mambo ya Anko Zumo.
Jikoni ndo hapa.
Bwana, unaona? KMB waonyeshe mzigo.
Bado makabati yanakuja hapo.
Au sio?
Kabati zinakuja hapo.
Aha, bwana. Huu bwana ndo mjengo wa Anko Zumo. Eh? Huu ndo mjengo wa Anko Zumo. Bwana Anko Zumo fresh, si twenzetu nje tumalize alafu si tuamshe popo. Bwana mtazamaji wa Bongo Tips, kama tulivyoona, huu ndo mjengo wa Anko Zumo. Na Anko Zumo umetueleza hapa siri ya mafanikio hivi vyote ni pesa.
Pesa ya kodi.
Ni pesa ya kodi anavyokuambia, lakini ni kujituma na kufanya kazi nzuri. Leo tulikuwa na Anko Zumo, tumeenjoy sana. Kikubwa ambacho unatakiwa kufanya wewe ambao unanitazama sasa hivi ni kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata info kutoka Bongo Tips. Bwana Anko Zumo, fresh sana.
I don't know, kila bwana, karibuni sana.
Au sio? Bwana, kwenye kamera nyuma ni Musa KMNB. Next time tukutane tena kwenye interview nyingine kama hii. Big up.